Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea wilayani Ileje mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuiandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Baadhi ya wananchi wilayani Ileje mkoani Songwe wamelalamikia kuwepo kwa nauli za kuwaumiza abiria pindi wanapopanda magari yanayofanya safari za Mpemba Itumba kutokana na kila kituo kuchajiwa shilingi 2000 pasipo kujalisha kuwa abiria anashukia njiani au anakwenda moja kwa moja. Wakizungumza na Kayuni Online TV, wananchi hao wamesema kuwa ni muhimu changamoto hiyo ikatatuliwa mapema, kwani kumekuwako na usumbufu ambao awali hawakuuzoea.
Mi kwa jina naitwa Ndemgwisie Gwalusako Masebo. Tunashukuru kwa barabara iliyokuja, lakini kuna pigo moja ambalo wa magari wanatufanya ni kwamba nauli ya kutoka hapa mpaka Msia 2000, kutoka hapa Ikumbilo 2000, kutoka hapa Mbebe 2000. Sasa sisi wananchi tunaumia, ni kwamba hakuna ratiba ya inayoonyesha kwamba bei au kufika vituo kwa vituo, hakuna ratiba. Kwa hiyo wanatukomoa. Tunaomba msaada kwamba baada ya kusema tumekombolewa, kwa hiyo tumeanza kubanwa.
Kabla ya lami bei ilikuwaje?
Ilikuwa 4000,
Sasa hivi
sasa ni 2000.
si imeshuka?
Sasa 2000 ni kwamba ukitoka katika kituo kimoja ambacho ni kutoka Isongole mpaka Msia 2000.
Isongole,
Isongole mpaka Msia 2000. Isongole mpaka Ikumbilo 2000. Isongole mpaka Mbebe 2000. Kwa hiyo mpaka Mpemba ni 2000.
Mpemba,
Ukitoka Isongole moja kwa moja ni 2000.
ndio
Lakini unayetua vituo vya katikati ni kwamba wanatukomoa.
nauli kutoka Isongole mpaka Mpemba 2000. Tunaambiwa mmesema kwamba nauli kutoka Mpemba mpaka Isongole shilingi 2000, lakini Msia 2000 hivyo hivyo, Ikumbilo 2000, Mbewe 2000. Sio halali, sawa? Sio halali, huo ni wizi kama wizi mwingine. Nauli ambazo serikali tumetoa kupitia LATRA Isongole mpaka Ikumbilo shilingi 1000, mpaka Msia 1500, Mbebe shilingi 600, Itumba ndio shilingi 2000. Kwa hiyo yoyote aji tofauti na hizo, mwambie akupe risiti, tutahangaika naye, sawa eh? Kwa sababu kama huna risiti, huna ushahidi, ile risiti yako ni tiketi ile. Mwambie tiketi si nimekupa 2000, nimeshukia hapa, naomba, wala usigombane naye. Mwambie naomba niandikie risiti. Kama hawana, tupeni ushirikiano, kwa sababu ni lazima, ni takwa la kisheria, sio ombi. Lazima akupe risiti inaonyesha nauli. Kama hamna, toeni taarifa kwa matrafiki. Tunao matrafiki pembeni popote. Wewe wakisimamisha matrafiki hapa, wanasema huyu mtu umepanda hajatupa risiti, imeisha habari yake hapo, sawa eh? Tupeni ushirikiano ili tulidhibiti hili. Bila nyinyi sisi peke yetu hatuwezi, sababu lazima kuwe na ushahidi, na ushahidi wetu ni risiti na wewe hela, sababu risiti ndio uthibitisho wewe umelipa 2000.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuiandaa taarifa hii, mimi ni Nyangeta Simfukwe, nikusihi uendelee kusubscribe, kulike kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.